Katika hatua ya kihistoria na ya kipekee barani Afrika, Burkina Faso imetangaza rasmi kuondoa lugha ya Kifaransa kama lugha rasmi ya taifa hilo. Badala yake, serikali ya nchi hiyo imeamua kuzipa kipaumbele lugha za asili kama vile Moore, Bissa, Dioula na Fula ambazo ndizo zinazungumzwa na wananchi wengi. Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traoré amesema kuwa uamuzi huo ni sehemu ya juhudi za kujenga uhuru wa kweli wa kisiasa, kiuchumi na kitamaduni. Akizungumza kuhusu mabadiliko hayo, Traoré alisema kuwa hakuna mtu anayeweza kustawi kwa kutumia dhana za watu wengine. Ingawa Kifaransa kitaendelea kutumika kama lugha ya kazi kwa mawasiliano ya kitaifa na kimataifa, lakini msisitizo mkubwa kwa sasa umewekwa kwenye kuimarisha lugha za wenyeji na kurudisha utambulisho wa kitamaduni wa taifa hilo. Kwa nini hatua hii inaonekana kuwa ni muhimu sana? Lugha ni kiungo cha utamaduni. Kwa kuzipa nafasi lugha za asili, Burkina Faso inalenga kuimarisha mshikamano wa kitaifa na kuondoa utegemezi wa kimawazo kutoka kwa wakoloni wa zamani. Lakini pia wananchi wengi wanazungumza lugha za asili kuliko Kifaransa. Hii inaweza kuongeza ushiriki katika elimu, kisiasa na maendeleo ya kijamii. Lakini pia wamelenga kupinga mifumo ya kikoloni, wakiweka wazi kwamba ni ujumbe wa wazi kwa taifa hilo kwamba linataka kujitawala kwa misingi yake bila kuongozwa na mifumo ya zamani ya kikoloni. Huu ni ujumbe kwa Afrika na dunia nzima. Hatua ya Burkina Faso ni wito kwa mataifa mengine barani Afrika kufikiria upya nafasi za lugha za asili kwa maendeleo ya taifa. Huu ni mfano wa ujasiri wa kisiasa na mapinduzi ya kitamaduni yanayolenga mabadiliko ya kweli. Tuambie maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, Traoré na Burkina Faso kwa ujumla wako sahihi au la? Hii ni Sao Media Tanzania.